Yo, karibuni bana. This is Tubonge Podcast. Hii ni siku ingine safi zaidi kabisa na tuko hapa kuwapa mambo moto moto. I'm Sam.
I'm Waithaka.
Kabisa.
And myself, I go by the name William Dogo. Many call me Kulukulu.
Ah, na leo natuchapia kitu na Kiingereza.
Mdomo changu hii baba.
Eh. Na Waithaka, mbona huwa unasema jina lako kama Y Dhaka?
Si unaona ni simple. Waithaka. Kusema ushinde useme Waithaka. Unaona ni letters nyingi. Tumepunguza letters inakuwa Waithaka. Very simple.
Wewe uko na mambo wewe. Lakini mko fiti?
Kabisa tuko
Ako poa.
Bas bas.
fresh mzee.
Leo mimi nilikuwa nataka tuchape story ya huyu jamaa alikuwa anaitwa Idi Amin.
Dada.
Ah, kabisa.
Hizo ni zilizopendwa. Eh.
Mimi jamaa huyu jamaa mimi story zake zilikuwa zina nice since nikuwe mdogo. Kulikuwa na zile CD tulikuwa tunauziwa kama movie. Unaenda unaona vile jamaa alikuwa anakaa na wasee. Mimi sijui nyinyi mlikuwa mnaonaje huyu jamaa? Huyu jamaa alikuwa good leader ama mlikuwa mnamuonaje? Cool cool. Huyu jamaa alikuwa aje?
Ah, according to me in Africa, lazima tukuwe tu na dictator mwenye ako kwa power.
Hiyo ni lazima.
Hata sahi.
Ah, si hata sahii ni hivyo tu. Ananyorosha mambo.
Eh.
Ah, mambo ya handshake hii haikukuwa. Hii ni vitu imekuja saa hii. So design ya leadership yake ilikuwa sawa kulingana na hiyo wakati venye hao walami walikuwaga huko, the British au Imperial walikuwa lazima tu wangetolewa na hiyo design. Hakuwa na otherwise ingine, hakuwa na njia ingine, ni hiyo design.
Lakini sasa unajua vile mimi
Unajua, no, mi najua mahali unataka kwenda. Wacha nikupe example. Unajua hata kejani, unajua kwako lazima ukuwe kidikteta kiplani. Bure mambo haiwezi enda sawa. Kila siku utakuwa tu baba fagia. Na sasa anakujibu venye anataka.
Eh.
Hey, buda lazima utoe, si ndio?
Na mtu mnakula mkate nusu peke yake.
Hiyo amekula mkate nusu peke yake anataka kufanya kitu.
Mkate nusu peke yake. Eh.
Bro,
Na lakini okay, mimi sikuwa naona kama ilikuwa okay, angetreat hivyo hao wasee weupe, lakini bana alikuwa anakuja mpaka alipitisha mkono mpaka kwa sisi weusi, alikuwa na
Unajua ukicheki historia ya dictatorship na power. Power, watu wasemanga power makes someone drunk. Inafanya mtu anakuwa mlevi. Unacheki? Sasa unajua mtu ako mlevi, hayuko conscious, ajuingi nani ndio nani. Sasa wewe sema ati angeweka ati Waafrika. So unajua kuna time hata alikuja akafukuza hawa wasee.
Asians.
Eh, so alikuwa rule over nani ndio kuwa power. Si lazima ingekuwa ni watu weusi.
Na lakini huyu jamaa alikuwa funny.
Eh?
Unajua nilikuwa naona aliwapatia 90 days.
90 days
90 days
90 days Asians watoke eh.
to vacate Uganda.
wote. Na kilikuwa kinatembea hivi kwa street, anasema hiyo duka ni ya Kulukulu. Hiyo ingine.
As much as alikuwa dictator ilikuwa form bana. Eh, mzee mimi kwanza hiyo matime kuna maduka kadhaa hapa ningejijazia.
Mimi wenye walikuwa karibu na yeye.
Eh.
Sasa kama mtu kama Sam venye anapenda kudishi. You Sammy, take this shop and hotel and grocery because you like it here.
Na baadaye kilikuwa kinatembea na ujasiri man. Alafu kilikuwa kimejaza. Alafu lakini naye hiyo naye ili affect wase the Ugandans.
The economy, actually, the economy ili affect economy mbaya sana.
Ili juu ulikuwa unaona kule wase ndo walikuwa na utajiri, makampuni, maduka.
Unajua as much as kulikuwa dictator, nisikia ametumia ngeli ya kukaa sirizia sana.
Good dictator.
Inafanya mpaka natumia ngeli. Unajua pia alikuwa very illiterate. Juu unaona ile economy, ile kufukuza hao Asians na nini, ilikuja ikafanya economy ya Uganda ikakuwa mbovu sana. Si kuna time Fala aliona ati pesa ziyuko akaambia ilikuwa shida gani?
Ali print
Alienda ka print ilikuwa $1 million.
ilikuwa how many dollars?
$1 million.
$1 million.
Kilienda kwa bank kikaambia msee, print $1 million for intelligence service ama sijui news.
Yeah. Hakuna pesa. Eh.
Akasema Mr. President, ni ngumu sana hata mimi mwenyewe, hii Uganda imekuwa kama shit money. Akasema you're calling Uganda shit money.
Mm.
Kuja twende. Fanyeni hivi vile mnafanyanga what is shit.
Actually, walikuwa wanatumiaga term fulani, give him a VIP treatment.
Eh.
Kijana.
Wanafanya ile kitu.
Ah, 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 ah,
Eh?
Hivyo na unajua hivi ndio Uganda, economy ya Uganda iliharibika by the way.
ah.
Unajua sijaifika Uganda lakini nasikianga huko Ukiweza enda kununua gari unabeba pesa na gunia.
Actually,
Sijui kama ni story ya ukweli ama zinakuanga rumors.
Actually, value, value, value.
Ah, mzee Uganda.
Ah, yeah, I've stayed in Uganda.
Yeah, I know.
Hiyo ni vitu yangu.
Unajua watu wajui kula ametembea bwana.
Watu wajuangi. Ai, nimetembea.
Je, hizo tuhuma ni za ukweli ama anaekelewa?
Ah, hazikuwa za kisingizio. Haikuwa.
Ajua what happened? Wacha tuanze kwa history.
Ilikuwa Milton Obote. Mama mama mama.
President alikuwa Milton Obote.
Alafu saa hiyo
Obote, yes.
Na unajua
yeye ndo alikuwa chief commander.
Unajua Milton Obote na nani na Idi Amin walikuwa close friends.
Oh yeah.
Walikuwa majamaa wa karibu sana. Unajua kitu ilifanyika hata ndio huyu jamaa apate chance ya kuwa preso. Milton Obote kwanza huyu jamaa unajua kwa rankings alianza history yake kwanza alikuwa jamaa wa mwana sport, si ndio?
He was a boxer.
Alikuwa boxer, sijui alikuwa swimmer, alikuwa jamaa athletic bar sana.
Na alikuwa ameshinda shinda hiyo boxer.
Ndio akakuja kujoin the army. I think ranks alianza kama cook kwanza.
But before hapo, the mother alikuwa anafanya kwa walami job. So ile na nini na nini hivyo akaingia army nini connection.
Akapata connection ya hizo siku.
In fact, he was among the Africans wenye walikuwa na highest rank kwa wazungu.
Unajua walikuwa wanaitwa they had a name.
Unaget? So ile udikteta actually alianza mapema.
Alikuwa na uwawase, unaona alikuwa anatumwa, akitumwa pahali kama aende afanye kitu, anawamaliza.
Alikuwa the most brutal, ndio maana alipanda kwa ranking.
Brutal, Kwa ranks haraka sana.
So as in nilikuwa nasema alikuwa pia ile time ya British hizo rule alideal na rebels walikuwa Somali hata wakati wa Mau Mau rebellion British akina nani akina Idi Amin walitumika kama wale soldiers walitumika kufight Mau Mau. So akipanda kwa rankings hivyo venye Kundu alisema alikuwa among the top African militants wenye kwa ile top ranking. Walikuwa na jina, walikuwa wanaitwanga I think name inaitwa Afedi. Hao ni watu wa history. I think kitu something of sort. So hao ndio walikuwa the top ranking among Africans wenye kwa jeshi yani. Sasa kwa hiyo time ya jeshi. So wakati walikuwa na unajua sasa wakati walikuwa karibu na huyo Obote walikuwa wanapiga maskam nyingi sana na do. Juku walifanya wakakuwa most rich.
Unajua,
So Obote na Idi Amin walikuwa watu wamoja, walikuwa very close friends.
very.
So ndio unaona wakati Obote alienda alikuwa ameacha Idi Amin kama shakuwa meja kwa jeshi. Na unajua meja ni rank kubwa sana kwa jeshi.
Kabisa kabisa.
So akaenda meeting Singapore. Akirudi mambo imechemuka.
Unajua kwanza vile alienda
Mambo imechemuka.
Mambo imebadilika.
Idi alikuwa aliambia wasee, mimi nataka ndawa treat vizuri, hakuna corruption, kila mtu atakuwa equal. Vile tu alichukua tu vipawa, kila kitu ikakuwa yake, watu wakajua hakukuwa na any difference.
Wakaona true face ya nani ya Idi.
Inasemekana kwa reign yake like 300,000 people were killed.
Kuna story
Alikuwa na
Then before
fulani hata ilikuwa inanibamba.
hata tufike hapo, akikuwa preso ule msee alikuwa sasa mkubwa wa army, alikuwa his cousin na walikuwa wanatoka kwa tribe moja.
I think ni Nubians ama ni makabila gani?
No, not Nubia, Kakwas,
Kakwas.
Kakwas.
the smallest tribe in Uganda, na walikuwa the northern part almost kwa Sudan huko.
Mhm.
So ule mzee naye akataka kufanya nini? Kufanya ID hiyo kitu.
Kuchukua.
Si walimchinja, walifanya ile kitu.
Ule nani mjanja. Ah, ule atakufanya ile kitu.
Alafu hapo ndo alimua mpaka kwenda hapo ndo
Atakufanya ile kitu.
Sasa huyo the cousin
alitest nyama yake. Hapo ndo alitest nyama yake ati ndio hiyo stuff isimrudie.
the curse, hiyo spirits.
Oh.
Juu anasemanga wewe mwenyewe aliproclaim alisema nishaikula nyama ya binadamu and it's more salt even
Unaona? So the cousin
Salt.
the leopard meat. Eh?
alikuwa more educated. Alikuwa ameenda mpaka US kusoma. So akasema Uganda hawezi kuwa ruled na mtu illiterate. Unaona? So akataka kufanyia Idi
Na hiyo kitu
Mambo ya kinyumbani.
Amin kitu. Mambo ya
Mambo ya
by the way
kinyumbani.
kinyumbani hayo eh.
ilipea huyu jamaa stress hadi ati hakuwa analala.
Hakuwa analala usiku, alikuwa
Ndio maana akakula huyu jamaa.
Juu unajua Uganda sasa ilikuwa inafika pahali ni mwenye nguvu.
Eh. Eh.
mwenye nguvu ndio.
Hata sasa hii Uganda ni mwenye nguvu, si ati ilifika hata sasa hii.
Alafu msee ilikuwa tu ukitokea tu unaleta kichwa kidogo unaishia.
Nasikia kuna time aliambia unaona mabeggars na maviwete hawa. Aliwachapia wana kuna msaada.
Aka ni ile story aliyojenga kwa lori.
Wakaweka kwa matruck hivi, kwa marori.
Wallahi, lakini huyu jamaa
Akawatuma mbele na akaunua. By the way, unajua story si story inakuanga ni story ya uongo. Ilikuwa true story.
ni ukweli.
Ni true story.
Huyu jamaa alipita tao anasema mviwete nini twende twende niwasaidie.
Ya apeleka kona na anaamsha ile nini kwa river, ile tipa.
Kitipa.
Ilikuwa river ama ilikuwa Lake Victoria?
I think ilikuwa I think
Ilikuwa like
Ni lake.
ilikuwa about 4000 people walikufa kwa hiyo story ya huyo jamaa.
Hapo.
Yaani alikuwa brutal na ruthless. Hakuwa dictator anataka ujinga.
I love this guy alifanyisha wazungu 14 wakapiga magoti mbele yake. Sasa juu ni the British conqueror. Waka pledge allegiance to him.
Mpaka aliongeza initials CBE.
Ngoja kwanza sikia kwanza majina yake. His Excellency President for Life, Field Marshal Alhaji Dr. Idi Amin Dada, VC, DCO, MC, Lord of all the beasts of the earth
Hapo sasa ndio inanibambanga. Lord of all the beats.
and the fishes of the sea, and the conqueror of the British Empire in Africa in general and in Uganda in particular. Ya, wala hiyo ndio kitu ilifanya huyu jamaa aikosi akapigisha hawa majamaa ndio enyewe waone. Na tena ile story ya wasee kumbeba ilikuwa
Ilikuwa tu bado wazungu tu. Walimbeba kaa hiyo king kama king, wamembebea juu.
Unajua alikuwa kama a god in Uganda. Alikuwa amejiweka amekuwa kama mungu fulani.
Yeah. Alafu unajua kitu fani, kama ushaisikia speech ya huyu msee. Huyu msee anaongeaga kitu anasema, "Fellow Ugandans, thank you very much.
Thank you very much.
Thank you very much." Yaani kila kitu akibonga mpaka aseme thank you very much.
Thank you very much. Hata kuna hii time yenye kulikuwa kuna parade ya wanajeshi. Matarumbeta pale pe, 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 pe. Alikuwa na mtoi wake, wakamkaribisha. Akampatia, ilikuwa Medal of Valor ama inaitwa nini?
Inaitwanga Vala,
Vala.
Akakuja akasema, hao watu, huu kijana wangu amesimama na mimi, wanaume wengine hawangesimama na mimi hiyo kama kijana yangu.
inaitwanga Vala.
Wangekuwa ni breakdown. Alafu after hapo then kuna kitu alisema. Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you very much and thank you very much indeed. Guy, huyu jamaa sijui alikuwa anakaa aje.
Unajua huyu jamaa ndiye afanye vitu kama hiyo. Unajua kuwa dictator, unajua pia kila msee wanataka kukunini? Kukuua. So ukitaka ukicheza na rada unaweka watu wa familia wanakuwa karibu.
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 Ndio maana alifanya huyu boy wake akakuwa kaa nini, akampea ile medal.
Komanda.
Unajua medal of valor, medal of valor kwa jeshi ni hiyo ni medal ya vita.
Alikuwa kaboy kadogo lakini hata
Kumani yani ni medal kubwa sana.
kijana anaongelea pale mzazi.
Sekta ya jeshi uko na uzoefu. Uko na uzoefu.
Kijana anaongea pale. Atutupatiane shout, acha tupatiane shout out kwa Afande Mbugua kidogo.
Manze hapo maeneo ya Homa Bay nani Leni na mafande ni wengi wa.
Mafande ni wengi security.
Mzae sijui kama anaona, lakini sasa tuendelee. Nilikuwa nasema
Twende, twende, twende.
ukicheki the reign ya huyu jamaa mpaka kuna time unajua kitu ilifanya huyu jamaa akakuwa na kiburi pia, alikuwa anapata sasa ndio the like of Mobutu Sese Seko walikuwa hao ndio walikuwa wana finance huyu jamaa anatoka hapa Libya mwenye alikufa, Muammar Gaddafi, hao ndio walikuwa wana finance reign yake, so ilifanya akakuwa na kiburi sana.
Gaddafi.
Hii nilikuwa nafanya
Aliacha kutegemea the western countries, akaanza kutegemea.
ndio unajua sasa hiyo wakati alikuwa ameomba pesa Israel, Israel wakamnyima. Israel kumnyima ndio maana akarudi kwa nini? Sasa alikuwa yeye ni Pan Africanist, yani yeye ni Africans for Africans, unaona? Ndio maana walikuwa wanajaribu kumsaidia. Lakini unaona sasa kitu ilifanyanga alikasirika mpaka na Israel, mpaka kuna unaona wale terrorists wali hijack ile ndege ilikuwa Tel Aviv ikienda Paris.
Paris, yeah.
Wakapelekwa Entebbe. Hata kuna movie fulani noma sana kama hujacheki inaitwanga I think 90 Minutes in Entebbe. 90 Minutes in Entebbe.
Yeah.
Hiyo time ndio akina, hii ndio story akina Netanyahu, unaonanga Israel huo wana celebrate. Kuna Wakenya fulani walipewa mazawadi juu hiyo mission ilipigwa kutoka Kenya ikienda hadi rescue hiyo ndege.
Na unajua after alilearn kuna Kenyans walikuwa wametake part kwa hiyo rescue. Unajua aliwa wa Kenyans kadhaa.
Aliua Wakenya hata kuna I think sijui ni mzungu, ni British ama ni Mwisrael.
Aliwaua.
Kuna madha fulani alikuwa msika, alikuwa OC. Aliuliwa alienda akachukua wakati walipiga hiyo rescue mission venye ilikuwa successful. O mama ndiye alikuwa kwa OC, aliuliwa kwa hiyo OC.
Walai. Alafu unapata umse alikuwa na wanawake, ilikuwa inasemekana alikuwa na wanawake wangapi?
I think 6 ama 8.
Official walikuwa
Kitu 6 ama
Official, hao ni official.
6 to 7.
7. Na watu
But now sasa
Watu 43.
40, 43. Kitu ka 43.
wacha hata kwa watu hii. My wife sasa, my girlfriends wenye walikuwa nje. Hey, walikuwa karibu 40.
Lakini unajua kitu kilikuwa inafanya huyu jamaa pia watu wanampenda ni hiyo story juu alikuwa ameoa karibu kwa kila tribe. Unaona? Sasa hiyo ndio mara ya kwanza aliwatupia mahindi kwanza akaoa kwa kila tribe.
Then talking of the wives, kuna day alikuwa, so unajua alikuwa anapenda kukaa State House sana. So kutoka akatoka kurudi akapata wife wake watatu wame Kata maji na
Oh yeah.
Na
jeshi mbaya sana.
Alafu
Akawaita wote akawaambia pack and go. Ndio huyo mzee yenyewe ni dictator, pack and go. Na mawaifu walikuwa wanamtambua. Teke mbaya. Wife mmoja alitoka, sijui alisileki sileki huko mtaani huko tao tao nini nini. Buda kitu alifanyiwa, alichinjwa kuchinjwa.
Bado alikuwa anaendea bag. Alikuwa anapenda kubehead watu.
Watoi wake, watoi wake hivi.
Alafu unajua alichukua toi akawapeleka wakaenda.
Wakaenda wakaona mama yao hivi venye amechinjwa chinjwa.
Na huyu jamaa alikuwa brutal lakini.
Kwa brutal.
Alikuwa
Na ulikuwa unasikia mpaka rumors zilikuwa kwa fridge yake ilikuwa ni vichwa ya watu.
Na bado before akuwe buried wali stage wife. Kila Uganda muone. Yaani usimess na mimi.
Huyo alikuwa kama cartel.
The moment una mess na mimi, hivi ndo tunakufanyia.
Ati kwa friji yake?
Hii ilikuwa rumors ilikuwa semekana, unajua kwa anapenda kubehead wasee. Ilikuwa semekana kwa fridge yake kuna maskali ya vichwa wasee.
Hiyo story wacha si skull, ni kichwa, kichwa kabisa. You know what, kitu ilifanyika after Milton walifanya hiyo story, si alianza kuclear wanajeshi wenye walikuwa saidia ya Obote wakikill.
Oh, si skull hadi. Ya Obote by the way.
Alafu kukakuwa na base ya Obote pia alikuwa na OC. Alikuwa anatibungwa.
Watu.
Si wakaenda wakamshika, akasema ashikwe juu alikuwa ana support Obote. Akashikwa. Akamadwa. So ile circle ya mabeste Obote wakaanza kujiuliza ni aje, kulikuwa na physician pia mwingine kwa OC mwenye ni anafanya operation. Akaitwa, akaambiwa na Idi, wife yangu ni msick, enda wapi? Kejani umti.
Mtibu.
Kufika huko akapata huyo wife ako na fever kibao sana. Sasa unajua nani Amina akakam akamwambia ni aje, akauliza huyo doki kunaenda aje?
Joto joto ni nini?
Doki akamwambia ni a lot of fever, huyu hatuwezi mtibia hapa, twende hosi.
Ozi.
Ah, Idi akaruka hiyo story. You know what happened? Nani akamwambia, you want some ice cubes? I want some ice cubes. Go to the fridge and get some ice. Mzee hivi alienda akafungua hivi mdoa hivi.
Oh, ilikuwa ni kama
Da.
Ati?
Maskal.
Hey, mamtungi ya mjeshi.
Niyo story ya Maskal hapo inatokea wallahi. So.
Mkula anastuka. Da.
Wala unaona hiyo part sikuwa najua.
Ah, Buda, ushaenda hivi fridge unaenda kutoa maji hivi. Si unajua ile mashamba unakuanga nayo kufungua hivi. Buda, unafungua hivi ile buto unapata la.
Kichwa mzee.
Kichwa, sasa umekatia mzee hapa neck.
Ala.
Hiyo kitu imesimami, alafu ma ice cube imeizungusha. Macho iko hivi. So ukienda kufungua hivi.
Gulu anasema ni kama mwenye alikuwa hapo, sikia vile anasema.
Ala.
Ukienda kuifungua hivi, mtu wa kwanza unakutana naye, mtu amekucheki tu hivi.
Alafu unajua this guy ati ilikuwa inasemekana, ona place alikuwa anakaa, kulikuwa na sijui away, kulikuwa na place yake ya
Some few meters from the house yenye alikuwa.
Gulu alikuwa huko.
Buda. Hey, history bana.
Some few meters Gulu.
Some few meters kutoka kwa hao. Sasa ilikuwa mali wanatocha wasee.
True. Na watu walikuwa
Chocho chemba.
Torture chamber.
wanaua wasee kwa kuwagonga
Hadi wa leo venye tunaongea.
Kama venye nguruwe uliojua nguruwe ugongwa
You see?
kichwa tu.
kichwa.
Hadi wa leo venye tunabonga.
Iko hiyo place iko.
Hiyo stuff, hiyo torture house iko
Iko.
Chemba.
na iko hiyo torture chamber iko na iko surrounded na msituni. Yani iko tu, yani like imebaki kwa a history.
Na Uganda nani hapa director afanye ile kitu.
Tukipelekwa si vibaya.
Twende
Hatuwezi kataa.
Huyu
So
tusome history.
kijana ako na pesa. Huyu kijana ako na pesa.
But kunini ku reason na the reign ya venye huyu jamaa alireign, ukija kuangalia at some point huyu jamaa akakuwa brutal hivyo, inasemekananga kuna I think ni nani, ni doctor kutoka Tel Aviv alisema huyu jamaa alikuja akagonjeka STI. Unajua STI ikigo prolonged, huwa inaenda kwa kichwa.
Ati ilikuwa ati ina affect kichwa.
Ina affect mentally.
Hiyo madaktari tutauliza, lakini I think ni so.
Na lakini alikuwa funny juu unapata kuna time nyingine walikuwa na race safari.
Safari la
Safari walikuwa na race hiyo nini ya magari hiyo Safari
Haki ya Mungu.
hiyo ni inakubalika.
Rally hiyo.
Sasa alikuwa na mtoi wake hapa hivi kando. Akafika akaona kulikuwa na mrembo hapo. Akaambia mtoi wake, wewe shuka. Madam akaingia. Sasa wako kwa race. Kwa race, akasema hii race ni ya nini? Akarudisha gari reverse. Kichaka. Ai,
Malizia maneno ya kinywa chako.
Unataka kusema msumari ilipigwa na nyundo.
lakini unaona huyu mzee naye alikuwa tuna maisha yake. Walai.
But for sure Idi Amin alipenda ladies mbaya sana.
Alipenda
Alipenda wanawake.
Ukweli.
But tukiangalia on a general view ya reign yake and terror of Ugandans, unajua mwisho kitu ilifanya wakati unajua pia na wakati ali run hiyo nini economy ikakuwa mbaya, Wase wananchi wakaanza kuleta ngori.
Wanawake, alipenda wanawake.
Unajua ilifika pale akasema akalaumu TZ, akasema Tanzania ndio waleta hii shit yote ifanye Uganda imeenda poverty na nini. So aka raise army, akasema wa nini wa invade Tanzania. Ile time ya kina Julius Nyerere. Hiyo ndio Tanzania wali fight back na wakatake over Kampala. Nani akabidi aepe. So unajua alikuwa close friend sana wa Muammar Gaddafi.
Aliingia kichaka, alienda akajificha Saudi Arabia.
Alienda kwanza Libya, alienda Libya. Libya ndiyo alienda kwanza.
Libya, alafu akaenda Saudi Arabia.
Ndiyo akaenda Saudi Arabia. So Saudi Arabia hapo ndio alikuwa nini ugonjwa ugonjwa. Unajua sasa ndio
Na hii story na hata before akufia hapo alikuwa ame story kuja Kenya, ati Kenya.
By the way, hata before hapo, before hata hiyo story ya war, kuna time alisema if Sudan want to fight me, they will be fought by Egyptian. If Tanzania want to fight me, they will be fought by South Africa. If Kenya wants to fight me, I'll go and fight Kenya. Hiyo ndo term alitumia.
Akakuja na ushaisikia story alikuwa anataka kuweka mpaka wapi?
Naivasha, ilikuwa Vasha, ilikuwa Vasha.
Naivasha, ilikuwa Vasha ama ni wapi eh? Eh.
Alikuwa anasema actually hata hiyo story si juzi nani amekuja akasema mtoi wa Museveni.
Ilikuwa
Alikuwa sema atatake Nairobi in one week lakini
ati lakini watu
Buda, jaribu. Jaribu.
unajua East Africa Kenya ni ka super
itakuwa mbaya.
Ah, bana.
power chini ya maji.
In fact, Kenya
Kenya ni ka superpower.
Hii East Africa hapa.
si East Africa.
Uganda tunaweza walima.
Kenya we are supposed to be the superpower country in Africa.
Lakini Afrika bado kidogo mbali.
Sikudanganyi.
Ukiangalia South Africa kuna Egypt, kuna
Sikudanganyi. Sikudanganyi.
Lakini tuko poa.
Techniques yenye Kenya iko nayo.
Kwanza KDF yetu wanafanya kazi safi.
Ai buda man. Unasemaga nini?
Baba nataka kuniambia hao watu ngoagoka vibaya sana.
Unasema nini wewe?
Ay, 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 ay. Mimi kwanza nilikuwa nasikia ati sijui kama ni true story ati walipea wanajeshi nini uniform za maskari. Wakawapiga kwanza.
Hiyo story hata mimi naisikia, hiyo story naisikiaga lakini
Akawaambia sasa au ni maskari. Sijatoa jeshi. Ikabidi wakarudi. Sasa sijui sikuwa ijua kama ilikuwa true story ama ilikuwa tu kitu chini ya maji.
ni story za jaba. Unajua pia lazima story ukiweka lazima uongeze chumvi ndio story ikuwe fiti. Huwezi weka story na uongeze chumvi kidogo. Lazima uongeze chumvi ndio ikuwe fiti. Ndio ikuwe fiti.
Fit kabisa. Lakini watu walipenda Idi Amin juu alikuwa boxer na alikuwa msee anapenda sports, alikuwa na
Ah, unajua
Alikuwa
hadi swimmer.
hata kama national figure, unaona alimarry kwa every tribe. Unaona? Hiyo sasa ilikuwa inafanya ni kama ana unite nini? Ana unite hiyo Ugandans. Unacheki? Hiyo ilikuwa ile time kama sema campaign kwake, unacheki? But sasa unaona hiyo the terror of nini of Idi Amin iliacha hadi landmarks hadi sasa hii.
Mpaka sasa hivi.
Unajua Museveni alitake over power coup d'etat, Idi Amin alitake over coup d'etat. So hata unaona Museveni juzi alisema kama unataka power mimi niliingia msituni. Pia wewe ndio
Pia wewe pitia huu. Usikuje hapa na mawimbo zako za reggae reggae hapa. Wewe ni mtu wa street bana.
utakufinya.
Ingia bush, ingia bush. Tunakufinya.
Ndio sasa.
Power ipeane tu hivyo hivyo.
Aya, sawa sawa. That was our time kabisa. Hii tubonge bana. See you next time.